Mama ya Mwaipaja, Mwaipaja ni mtoto wako ambao ulimzaa ukambeba kwa tumbo. Usije ukaongea kinyume kwenye public umdhalalishe mtoto wako. Wewe kama mama, ni juhudi yako kufunika madhaifu na mapungufu ya mtoto wako. Usiingilie kwa vita ya madada na mandugu za Mwaipaja ambao wanamuonea roho ya husda. Wacha kuanika mtoto wako kwenye public ukiongea machungu na mabaya. Mtoto wako hajaongea, hajafanya chochote. Heshimu tu mtoto wako kama mama mzazi ambao umembeba miezi 9 kwa tumbo. Na mimi naomba Watanzania, Mwaipaja anabaki kukua msanii namba 1 wa wimbo za Injili. Mungu. Mwaipaja ametoa wimbo ambazo zimekuwa ni za baraka kwa kila mtu. Maisha Mwaipaja mimi siwezi kuingilia. Wacha yule Mwaipaja waambie mbona hajasaidia mamake ndio mjue. Lakini vitu za familia jueni kuchunga mdomo zenu na mnanyamaza. Msikuwe mnaingisha kwa maneno ya familia.